Kuna dada amenitumia ndoto ya mtu ambaye amekufa muda mrefu sana anamuota, anasema ni miaka 10 iliyopita anaota. Naomba nikusomee alafu nitakupa tafsiri. Nasema ukiota unauguza mtu ambaye alishafariki zaidi ya miaka 10, tena inajirudia rudia, unaota mara mpo hospital au nyumbani, tena nyumba ambayo tulishahama miaka kama 3 kabla hajafariki. Ninaota marehemu yupo kitandani anaumwa serious, hata kula hawezi, akila anatapika, yaani ni mateso yale yale aliyokuwa anapitia muda wake wa mwisho alivyokuwa. Okay, sasa cha kwanza, ndoto zingine watu naota kwa sababu pengine yule mtu bado tunamkumbuka sana. Okay? Yes, especially unapoota matukio yale yale yalivyokuwa yanatokea. Namba moja, hiyo ni tafsiri ya kwanza. Kama humuwazi lakini unamuota kila wakati. Cha pili, yule ni mtu aliyefariki, ni roho ambayo ni mfu. Kwa maana nyingine ni nini? Kuna uwezekano mkubwa kabisa ikawa ni roho ya miungu au roho za mizimu. Sasa kujua hii lazima ufuatilie kwenye ukoo wao. Walikuwa wanatambika, walikuwa wana mila na desturi hizi za kutambika, kuzindika, I mean kutambika, ile waganga wakiwa wengi kwenye ukoo, wachawi wakiwepo kwenye ukoo, umenielewa? Walikuwa wanaamini sana uganga na ushirikina, sawa? Walikuwa na mzee labda wa mila wa nini, okay. Kisha waona hao watu kama hao kwenye ukoo, maana yake hiyo ni alama tayari kwamba kuna mizimu, kwa sababu hao wote wanatumia mizimu kwenye kufanya kazi, okay. Namba au alikuwa anaota labda ndoto anakimbizwa na ng'ombe, mara tembo, okay. Hizo zote ni alama hizo zinamaanisha. Lakini pia namba tatu inaweza ikatafsiri kwa sababu unamuota vile vile alivyokuwa anafanya, vile vile alivyokuwa, inaweza kumaanisha hajafa, yani walimchukua kama msukule. Yes, kabisa, yani hajafa. Yani kwenye ulimwengu wa mwili tu ndo tunadanganya amekufa, lakini kwenye ulimwengu wa roho ukienda kuangalia ni mtu anatembea na anaishi, lakini kuna namna yuko mahali, okay. Namba tatu, ukiona unaota eneo ambalo kabla hajafa, mfano miaka 3 mlikuwa pale, hiyo ni alama, ni signal ya kwamba kuna nafsi aidha yako au ya huyo mtu iko hilo eneo. Yes, ukiona unaliota sana eneo lile lile, linamaanisha nafsi yako iko hapo. Yaani nafsi yako inaongea na wewe inakwambia nipo huku, njoo nitoe. Unaota kila siku kijijini, nafsi yako ipo huko. Umenielewa? Unaota